Mimi kwanza nasema ni jambo jema, jambo sahihi kwa mchezaji wa mpira ambaye anahitaji mafanikio, anahitaji kuongoza maisha yake kupitia mpira, ambaye hana kitu chochote ambacho anachokitegemea zaidi ya mpira. Hana kampuni, hana biashara, hana jambo lolote. Miguu yake ndo fursa yake ya kupata kipato chake cha maisha yake na familia yake na ndugu yake na ndugu zake na watu nyuma ambao wanaomwangalia. Kwenye maisha uwezi ukasema ukae sehemu moja ambayo unaona kwa kweli hakuna maslahi. Ukiangalia unafanya kazi kubwa sana. Aidha unabeba zege nyingi kwenye toroli, muda mwingi zege inajaa, unakimbiza, unamwaga, unamwaga, kuna wenzako ile zege wanabeba kwa nyandu nyandu, alafu wao wanapata pesa nyingi, kipato wanachua kikubwa. Alafu unajua sasa huyu mwenzangu anachua kiasi kadhaa, mimi nakimbiza toroli nifikishe pale, nimwage mzigo nirudi bosi anipe kiasi kadhaa. Never, haiwezekani. Lazima uangalie maslahi yako binafsi, lazima uangalie nini ninachokifanya, lazima uangalie leo na kesho nikitoka hapa nafanya nini, nikitoka hapa nakuaje, baada ya mpira kuna maisha baada ya mpira. Kwa hiyo mimi nasema FEISAL yuko sahihi, hajakosea. Kabineti yake, uongozi wake, hata watu waliomshauri wako sahihi. Ni mtu ambaye anafanya kazi kubwa sana Dar es Salaam Young Africans. Mimi nakwambia ni mtu ambaye ukiona hata ushindi wa Yanga muda mwingi sana FEISAL anachangia yeye. Kuna games zingine anamwaga yeye. Yanga anakutali kashakwama, anapiga mashuti yake ya mbali, chuma kimelala, shughuli pointi tatu umepata. Kwa hiyo kwa nini ashangae maslahi yake? Na kwa nini yule mtu ambaye nyinyi mnaona ana kitu fulani na sisi viongozi tunafurahi, kwa nini msimpe yani kubwa sana, zawadi kubwa kwa sababu kuongeza kitu fulani hawe zaidi? Hauwezi kumwambia mtu wewe omboi. Omboi maana yake nini? Mpira hauna omboi, maisha hayana omboi shehe. Hata wewe usite omboi kwenye kazi zako, maisha hayana omboi, sababu kuna leo na kesho. Usichukulie watu wanakuja nyuma kutoka Zambia, sijui Kongo wapi, wakija hapa wanakuwa vizuri. Huyo mboi kwa sababu wa kwetu anakupa yuko down. Never. Kwa hiyo ndogo kaamua jambo sahihi, yuko bisa sisi naona kaamua vitu sahihi, kwa sababu nahisi kule kuna kitu kikubwa kakipata, ndio maana kama kwenda zake mbele ya safari.
Wapo ambao wanaamini kabisa kama FEISAL SALUM kafeli kwenda Azam. Kwa upande wako vipi hii?
Wanaoamini hao sio watu wa maisha, wanaoamini ni watu ambao wale wa oya oya ambao wanataka yani akae sehemu nyinyi mchefurahie, mnaenda uwanjani mnafurahia, tumepata pointi tatu, mtoto tatu kapambana, jasho limemtoka, afu kule anapewa shilingi 20,000. Afu anakuja anachukua 50,000. Afu wewe unafurahia unasema kaenda kule kafeli. Kafeli wapi kule? Kule kaikuwa mzigo wa maana ambao katika maisha yake ya mpira hajawahi kuwekwa mzigo kama huu. Kwa nini asiende kule? Kwa nini asiangalie maisha mengine kule? Hivi brother, unapewa kiasi huku unapewa mimi niseme unapewa kama 200,000 kule huku watu wanaongea milioni, utakwenda wapi? Kwenye milioni. Nasema FEISAL iko sahihi tu.
Taarifa zinasema kwamba FEISAL SALUM alikuwa analipwa milioni 6 na Dar es Salaam Young Africans. Lakini binafsi nyingine hajaelezwa kama alikuwa anakaa bure, labda kuwa amepewa gari, labda hilo gari linawekwa mafuta bure, hazijaelezwa. Lakini Azam inasadikika kwamba amemwekea milioni 18 kama mshahara, lakini na nyumba ya kukaa bure maisha yake yote akiwa Azam. Halipii chochote, sio umeme, sio maji. Lakini na gari amepewa, lakini hilo gari mafuta ni bure maisha yake yote akiwa Azam.
Sasa brother, kwanza umenipa kitu ambacho ni kizuri ambacho nimefurahi. Haiwezekani mtu ambaye anafanya kazi kubwa sana, haiwezekani mtu ambaye uwanjani anapambana sana, haiwezekani mtu uwanjani ambaye anakugea furaha, matokeo mazuri, unakuja unakaa VIP juu pale, unafurahia magoli, mnaondoka pale, mnaenda kwenye mahoteli yenu, mnakutana huko, mnasema leo tumepata pointi 3. Mtoto ambaye kapambana kupa pointi 3, leo unamgea milioni 6. Blaza, huo ni uonevu, huo ni unyonyaji, huo ni unyanyasaji wa kibinadamu. Mtu ambaye anapambana anakufanya wewe engineer kule, sijui bosi wako engineer anakuona wewe, hey, yes we good good good, naona timu inafanya vizuri, huko posho yako unachukua unalamba kule, alafu wewe anafanya kazi kule unamgawa milioni 6, alafu leo abaki tena kwako yeye tena kule, mtu anakuja anaambia kuna milioni 18. Brother, hata angekupo mimi, hata angekupo mimi Roger Simbas, Hayo mimi Roja Simba. Nafanya kazi kwenye kampuni yako hii, unanigia kiasi hiki milioni sio 2, alafu wanakuja watu wanigia milioni 20. Mimi nitaondoka tu. Nikae kwa hii hela kwa hii ya madafu ya kule, najua kule nikipiga mshindo wangu miwili tu, mizangu miwili tu, hela ndefu nachukua na mangu nafanya mazuri. Siwezi kukaa simu kama hiyo. Ndio maana nasema je, hawa viongozi wa mpira wasiwe wajanja. Hawa viongozi wa mpira wasiwe kuchukulia watu mboi. Unajua kida wanakuwa wanadharau sana wachezaji wa nyumbani. Wachezaji wa nyumbani wanachukulia kusema huyu ni mtoto wa nyumbani, ni mboi, tunamudu. Wanamsema tunamudu, utamudu nani bwana? Mtu ana mke na watoto, watu wanamwangalia, kwa sababu mimi namudu, mimi nampa kiasi chochote. Huwezi kusema kumudu. Alafu yule anayekuja nyuma unamgia hela nyingi. Uwezo wa FEISAL na uwezo wa Aziz Ki na uwezo wa Shabani Juma, FEISAL ndo ana mchango mkubwa sana Young Africans. FEISAL anatoa mchango mkubwa sana kushinda wote, mimi nakwambia. Sana sana. Ukiangalia hata aggregate za point za anazopata Yanga, muda mwingi yeye ndo anakuwa anaamua matokeo. Leo huwezi na milioni 6 afu akae akusubiri wewe. Azam anakuja kuna milioni 18, hata ngao inaondoka. Nimesema kafanya jambo sahihi, yuko sahihi na kila hii huko anapokwenda.
Kila heri kwa huko anakokwenda. Wananchi walikuwa wanamkazia sana hataki aondoke.
Si wanajua?
Huyu hawezi kuondoka.
Wanaelewa. Sawa, mnamkazia basi mpe basi kiwango kizuri.
Aziz Ki anachukua milioni 30.
Haya, ona sasa.
Juma Shabani milioni 25.
Haya, sasa angalia sasa uwezo wa haya sasa jamani.
Mayele anachukua milioni 21.
Mayele anafunga kupitia nani? Si FEISAL. Unajua kuna mijitu imekaa pale juu, yani sio watu kuweka watu ambao sio watu wa mpira, unachagua viongozi ambao yani mpira hujacheza, mpira wa juu.
Anachukua milioni 15.
Ndio nakwenda kuja kote huko, unachagua watu viongozi ambao mpira hujacheza, viongozi mpira wajui, tatizo hilo linakuwepo. Hii ni tatizo kubwa sana. Hata kwenye kampuni yako, hebu angalia unazalisha magodoro au unazalisha sijui ndala yebo yebo. Kuna mtu ambaye usiku anaingia shift ya usiku anasukuma ile mashine ile mpaka kuna kucha ile mashine ile, yani ile inazunguka ile magodoro ya nili. Wewe unampa shilingi 50,000, unamwambia wewe mboi, kama hutaki acha. Akiondoka kampuni na inayumba. Kwa hiyo nasemaje, wanafanya vitu ambavyo sio sahihi, wanafanya vitu ambavyo mtu yote hawezi akavumilia. Uwezi Juma Shabani unamgea milioni 25. Juma Shabani anafanya kazi gani Yanga pale? Hebu nieleze anafanya kazi gani Yanga Juma Shabani? Unamgia 25 alafu unaambia FEISAL chukua milioni 6. Anafanya kazi gani Yanga? Aziz Ki toka aje anafanya kazi gani Yanga pale kubwa umeiona wewe? Unamgia 35. Huyo Mahea anafunga unamgia 25. Magoli anafunga pasi anampa nani? Si huyu FEISAL. Si ndio huyo? Ndio maana kuna baadhi ya mashabiki wa Young Africans wamekuja juu wamedoubt. Sisi hataki aondoke, abidi abaki pale. Engineer kama ana akili. Kama ana akili, lakini najua tayari Azam wakiongea jambo wameongea. Azam wana mambo ya kulembalemba. Sio unasemaje kachukua hiyo 18 yako mtoto. Sababu bado kijana mdogo, unahitaji kutengeneza maisha yako, unahitaji kufanya mambo yako. Kwa yale uliowatendea Yanga tumeyaona. Hata sisi tumeona, sio wapenzi wa mpira, wadau wa mpira ambao tunajua mpira, tumecheza mpira nchi hii. Tumeona mchango wako mkubwa, tumeuona. Kwa hiyo unasema huko unapokwenda, katengeneza maisha yako, pambana, chukua hela yako nzuri kama ile ambayo uliahidiwa, acha hao kile Juma Shabani wachukue 25, acha kina Aziz Ki wachukue 35, afu wabaki wao waone kama hata sare watapata pale.
Inaelezwa kwamba hii ni mikakati ya FEISAL SALUM kwenda kujiunga na Simba Sports akitoka Azam. Ilikuwa ni ngumu sana FEISAL SALUM kutoka Yanga moja kwa moja mpaka kwenda kuchezea Simba. Kwa hiyo kwenda Azam ilikuwa ni kama geresha ya mzunguko, yeye kwenda kutua Simba Sports, kwa sababu nakwambia kwamba Bakhresa ni mwanachama wa Simba Sports. Lakini pia alishawahi kuwapa wachezaji takribani wanne Simba kwa msimu mmoja. Erasto Nyoni, golikipa Aishi Manula, John Bocco, lakini kuna mwingine pia alitokea pale pale, Shomari Kapombe namzungumzia. Wote aliwapa Simba pale. Kwa hiyo inaelezwa FEISAL naye pia yuko njiani hivyo pale Azam ni geresha tu.
Unajua Mtanzania ambaye ni Mtanzania ambaye kazaliwa Tanzania, kakulia Tanzania, ni kweli ni Mtanzania. Katika maisha yako lazima upende timu hizi unapokuwa, either Simba au Yanga. Kwa hiyo kijana wetu wa Bakhresa, mtoto wa Bakhresa, Yule tunamjua ni mpenzi wa Simba Sports toka yuko mdogo, na yeye mpaka leo anaipenda Simba. Yale hiyo kuwa Yanga, kuwa Azam ni majukumu ya kikazi, na kwa sababu ni kampuni lazima aendeshe, na inafika muda lazima wakuachie kampuni. Maana tutasemaje? Ni kweli ukiangalia Aishi Manula, Kapombe, Elasto walitoka Azam wote wakaenda Simba Sports, wote tukawachukua. Na huyu ni mtoto wetu. Ni mwanetu. Ni kijana wetu. Alikuwa tunamfahamu familia yake, tunaijua familia yake Zanzibar kule tunaijua, dogo zake, ndugu zake, dada zake, marafiki zetu. Tukiendaga Zanzibar kwenye mashindano ya mapinduzi lazima tupite kwao pale, tukasalimie, tunasalimia nao, unajua sisi wadau wa Simba tunaendaga pale. Kwa hiyo mtoto naye pia naye kwa nafsi yake na moyo wake anatamani kwenda mpira yake amazie Simba Sports. Anatamani yeye mwenyewe aweke historia yake kama maisha. Unajua bila kupitia Simba una historia yote ya maisha. Sasa kama vile kwenye maisha yako, yani historia yako utaweka wapi? Kwa hiyo lazima upitie Simba uwe na historia yako ya maisha. Hata ukifa utajua kupitia Simba Sports pale. Kwa hiyo ndio sehemu ambayo yenye ni sehemu sahihi, ni sehemu ambayo ina raha. Kwa hiyo kuja huku najua pale atakuja kwa wakati fulani. Atacheza pale kwa mkataba wake ambao atakaopewa pale na kaka yetu pale, baadaye hata mdogo wangu sasa nikuleta huku, nenda kule. Kachukue nili neema zako za mwisho kule.
Nenda kachukua neema zako za mwisho. Bwana, barua ambayo Feisal tumalizie na hii ambayo aliiposti ya kuaga wananchi, alisema kwa kuandika hivi: umekuwa ni wakati mzuri sana kuichezea klabu ya Dar es Salaam Young African, Yanga, klabu yenye historia kubwa na ya kuvutia nchini na Afrika yote. Akaendelea kwa kusema kwamba tumekuwa na nyakati nyingi mchanganyiko, tulifurahi pamoja pale furaha ilipokuja uelekeo wetu, na tulihuzunika pamoja na nyakati mbaya zilipotokea. Akaendelea tena kwa kusema nitakumbuka mengi mazuri yaliyotokea pamoja na nitasahau yote mabaya kwa haraka sana. Akamalizia kwa kusema kwamba kila nikiwakumbuka mashabiki wa wananchi, moyo wangu unakuwa mzito kuaga. Hivyo hivyo kwa wachezaji wenzangu na viongozi pia, kwa upendo mlionionyesha tukiwa pamoja kwenye shida na raha, lakini lisilo budi hutendwa au hunenwa. Kwa hiyo leo nasema kwaherini wananchi, ila maisha ndiyo yalivyo, mambo huja na hupita, kuna wakati yanajirudia, mpaka wakati mwingine tena. Kwaherini.
Mimi kwanza nimefurahi sana kwa hiyo barua aliyoandika Feisal, ni barua ya kisomi, ni barua ambayo kaandika ya utulivu, ni barua ambayo hata kama ukisikiliza kwa mtu mwelewa wa maisha na mtu kuelewa soka la mpira likoje, hajamtuka na mtu, hajamkashifu mtu, hajaongelea ubaya chochote kwenye barua. Kwa hiyo maana hata viongozi wa Yanga kama umeiona hiyo, lazima waelewe mtoto wetu kweli kaandika kitu sahihi. Unajua maisha kwa hivi, hata wewe unawaona leo kina engineer wao leo na wako pale GSM, wako pale, ukikaa ukifuatilia historia yao za maisha walipotokea, ina maana hajazaliwa kuwa hajakuwa GSM pale. Alikuwa kwenye makampuni ya yani Londo, sijui makampuni ya nini, makampuni mengi kapita pitia huko, mengi mengi yani alikapitia kule. Ina maana mpaka GSM kamuona, kamuamini, kamuona ni unanifaa kwenye shughuli zangu, akampa nafasi, simamia hapa, endesha hivi vitu sababu nakuamini. Kwa hiyo lazima aelewe maisha yako hivyo. Kwa hiyo wasijenge chuki, wasijenge ubaya, wasijenge kukasirika, wasijenge roho mbaya, wasijenge chochote. Kwa hiyo wao kama hivi viongozi wenye busara na wenye hekima na ambao wanaelewa udogo ni mtafutaji, bado kijana mdogo anahitaji kutafuta maisha yake juu ya familia yake na yeye mwenyewe kwa mustakabali ya mwenendo wa maisha yake. Kwa hiyo wao kama wana discipline, wana akili, wana engineer, wanaelewa, wanatakiwa wao wamtambikie, wamuombe kila laheri mtoto wetu unapokwenda, Mungu akusaidie, baraka tele, uzidi kufanikiwa, maisha mazuri yawepo. Usijenge chuki akaenda kwa huyu atakwama, wewe sio Mungu, hawezi kukwama. Kwa hiyo unapokwenda bidi umuombee heri kijana anaondoka kwa kawaga vizuri, na yeye pia anataka kuondoka kwa wema. Hata wewe ulivyokuwa kwenye makampuni ya nyuma uliondoka hivyo hivyo mpaka uko pale sasa hivi unanepeana maisha mazuri na kila kitu. Kwa hiyo lazima nawe na udogo naye pia mumtakie kila laheri.
Bwana, ni maneno ya Roger Simba kwa Feisal Salum na Yanga Africa na pamoja na Azam.